Waliofanya mtihani wa KCPE wa mwaka wa 2020 walikuwa 1,179,192, ijapokuwa serikali ina sera ya wote wajiunge na shule za upili. Ni wanafunzi 1,171,265 tu watakaojiunga na kidato cha kwanza kuanzia Agosti tarehe 2, ni baada ya shughuli ya uteuzi kukamilika.
Of the 1,179,192 candidates that sat KCPE examinations, 1,171,625 have been placed in secondary schools. This is after excluding inmates, overage candidates, and candidates from refugee camps. Therefore, we have placed all candidates in secondary schools in keeping with 100% transition in public schools.
Wanafunzi 36,254 wakiwemo wasichana 17,406 watajiunga na shule za kitaifa.
In the selection, we have strictly applied the principles of equity, fairness, merit, transparency, inclusiveness, and affirmative action in placing candidates to each school category. And that's why this placement has taken a little bit longer. And I wish to apologize to the wananchi, but you see, it is better to give a thorough job done a little bit later.
Katika shule za ziada za kaunti wanafunzi 201,067 watajiunga nazo. Wavulana watakuwa wengi katika shule hizo kwani idadi yao itakuwa ni 105,431. Watahiniwa 213,591 wataendelea na masomo ya upili katika shule za kaunti. Wasichana watakuwa 115,325 ili hali wavulana watakuwa 98,256. Idadi kubwa ya watahiniwa ambayo ni 718,516 itajiunga na shule za kaunti ndogo katika fungu hilo. Wasichana nao watakuwa ni 357,029. Waziri ametoa wito kwa walimu wakuu na wazazi kusaidia wanafunzi katika mchakato mzima wa uteuzi kutokana na wingi kuteua shule chache bila kujua nafasi zilizopo katika shule hizo.
A big number of candidates do not receive proper guidance and direction, and I'm going to plead with both the TSC directors of education in the field and my own directors to encourage the teachers to explain to the children. For example, there's a school in Western Kenya where everybody just applied to the same schools in the same sequence. And that was a total waste of time because in order to provide equity, there's no way you can take that school class and take it to Alliance and say, now this, instead of this being a school X in Western, now this is Alliance High School. It will not work that way. So please take time to educate the children.
Wakati huo huo, Magoha ameonya dhidi ya watoto kuhama kutoka shule moja hadi nyingine, akisisitiza kuwa wizara yake itaruhusu tu kuhama kwa wanafunzi kutoka kwa shule za umma hadi shule za kibinafsi.
But we have placed every child in the government school. For those very senior government people who can afford, for example, to take a child to Kabarak, why don't you take your child there instead of saying, displace this junior, displace this one, and put mine there?
Tume ya walimu nchini TSC nayo inapanga kuajiri walimu wengine 5,000 baada ya serikali kuitengea shilingi bilioni 2.5 katika mwaka wa kifedha. Faith Anyula, K24, saa 1.